Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku, katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa, ambaye ni mkuu wa idara ya uhusiano wa kimataifa, leo tarehe 18 Februari amewasili katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika wilaya ya Micheweni, ambapo mara baada ya kuwasili amefanikiwa kushiriki kujitolea kwenye miradi ya kusambaza mabomba ya maji katika maeneo ya wilaya ya Micheweni, ambapo mara baada ya kumaliza ameongea hiki akiwa na waziri wa maji, nishati na madini Mheshimiwa Shebu Hassan Kaduara.
Kwa hiyo tunaendelea kuchimba, tunaendelea
Mategemeo ni
mategemeyo kwa leo hatutomaliza, lakini
no, ni kwa baada ya muda gani?
mategemeo kwanza tuna kwa upande wa Mkia Ng'ombe kule na Makangale pamoja na Mnarani, tangi lao ni lile la Kipange lenye lita milioni 1. Sasa visima viko tayari, lakini tangi liko 70%.
Okay.
Kwa hiyo once tukimaliza tu kulaza mabomba, hatutosubiria tangi, tutaunga direct ili wananchi waendelee kupata maji wakati huu, na tunapambana kumaliza lile tangi, tuingie kwenye tangi.
Kwa hiyo angalau kwa ifikapo mwezi wa Ramadhani pengine.
Yaani ndani ya Ramadhani kwa uwezo wa Mungu maji tayari yatakuwa yanapatikana. Yatakuwa yanapatikana, na hilo ndio lengo letu, na tunapambana kama mlivyokuja kutuunga mkono ili tuweze kufanikisha hivyo.
Inshallah.
Na kwa huku vile vile ni sasa na kule tangi kama ulivyoliona pale Kilindini liko 70% ndio tunamalizia lile la tangi wenyewe la juu ambalo litakuwa na ujazo vile vile wa lita milioni 1.
Sawa sawa.
Lengo ni kwa ajili ya upande huu wote wa Micheweni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kabla ya kwamba lile linaendelea kujengwa, bomba huku tunalaza, baada ya kuunganisha basi tutaleta direct pumping, watu waendelee kupata huduma wakati tunasubiria tangi limalize tulete huduma.
Sawa sawa. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na nawapongeza sana kwa sababu kazi mnayofanya ni kazi kubwa, na hii ndio ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sahihi.
Kwa kweli hili jambo ni muhimu sana. Sote tunajua kwamba maji ni uhai.
Ndio.
Kwa hiyo bila ya maji kwa kweli watu wako katika dhiki. Tunashukuru sana kwa efforts zote zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba wananchi wa visiwa hivi wanapata huduma ya maji bila ya tatizo lolote.
Asante.
Sawa, shukran sana.
Ndugu mtazamaji, mara baada ya kumaliza, ndugu Balozi Mbaruku na wanachama wenzake kupita katika ujenzi wa ofisi za CCM wilaya Micheweni na kuahidi kuchangia milioni 1 taslim ili kuendeleza ujenzi huo.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, mchoro wetu ndio kama huu hapa. Huku mbele tunategemea tutatoa maduka, milango miwili ya maduka, na upande wa huku tunatoa pia milango minne upande wa huku, kwa huku hapa.
Upande wa huku.
Na hilo ni mlango wa kupitia huo mkubwa, na huko mbele kutakuwa na mlango. Hapa ndo kutakuwa ofisi zetu nne zitakuwa upande wa huku. Hizi huku itakuwa ni vyoo. Sawa? Lakini kuhusu kumbi tulisema kumbi zitakaa kwenye ghorofa ya kwanza. Kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi, mambo yetu mengi tunayofanya kwenye vikao ni siri. Sasa huku kama itakuwa chini kunafanya biashara na kumbi zetu hapo itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tukasema hapa juu hapa ndio tutafanya kumbi zetu mbili kubwa. Moja ya watu wale kidogo na moja ambapo watu watajichangamsha kidogo.
Hongereni sana bwana.
Asante, tunashukuru sana.
Mimi kwa kweli tumie fursa hii kuwapongeza kwanza kwa kuzaa hili wazo. Lakini kitu mnachofanya ni muhimu sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, chama kina heshima kubwa, kina sifa nyingi. Kwa hiyo hata ile miundombinu yake, majengo, maofisi zinatakiwa ziendane na sifa za chama. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa hili, na kwa kweli hiki ni kitu cha kupigiwa mfano, na naamini kwamba hata wilaya nyingine pia Pemba, Unguja, Bara zitaweza kuiga mfano kama huu. Na labda nichukue fursa hii kuambia kwamba na mimi niko pamoja na nyinyi katika ujenzi huu na tutashirikiana bega kwa bega.
Kwa kuanzia, natoa ahadi ya kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 ambazo nitazikabidhi baadaye zisaidie katika ujenzi. Lakini huo ni mwanzo tu, tutakuwa tukisaidiana, tukishirikiana hatua kwa hatua.
Sasa
Ndugu mtazamaji wetu, Balozi Mbaruku baada ya kutembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo alipata nafasi ya kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika ukumbi wa halmashauri wilaya ya Micheweni, ambapo wanachama na viongozi walijitokeza kwa lengo la kuja kumpokea kiongozi huo. Haya ndiyo aliyozungumza.
Ninashukuruni sana kwa mapokezi mazuri sana. Kiukweli nilijua kwamba leo nakuja Pemba kwa mara ya kwanza toka nipate heshima kubwa ya kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa NEC, lakini pia katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa. Nilijua kwamba nakuja huku na nitapata mapokezi, lakini kusema kweli sikutegemea kwamba mapokezi yangalikuwa kama hivi. Niseme kwamba katika hii hatua ambayo nimefikia hapa leo kwa mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, isingaliwezekana kuwepo hapa bila ya juhudi zenu. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa imani yao kubwa walioonyesha kwangu kwa kunichagua kuwa miongoni mwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Na kwa namna kipekee ni washukuru wajumbe na viongozi wote ambao mlikuwa munanisemea na kuniombea kura kwa wajumbe wa mkutano mkuu hadi wakakubali kunichagua. Naomba niwafahamishe kwamba mkutano mkuu wa CCM uliofanyika tarehe 7 mpaka tarehe 8 Disemba mwaka jana 2022 ulipitisha maazimio ya mkutano mkuu wa 10 kama mwongozo wa utendaji katika kukiimarisha chama kwa miaka 5 ijayo. Wakati anafunga mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mkutano wa 10, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza mambo yafuatayo. Kwanza ni kuimarisha umoja na mshikamano wetu kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Lakini ya pili ni kuimarisha na kuongeza nguvu ya kusukuma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kufuatilia utekelezaji wa siku kwa siku wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Lakini ya pili ni kupokea na kujadili taarifa za serikali kuhusu utekelezaji wa ilani katika maeneo yenu na pia kuishauri serikali katika utekelezaji wa ilani. Mwongozo mwingine wa utendaji ilikuwa ni kuhakikisha kwamba CCM hailali wala kulewa madaraka. Kwa hiyo tunabudi kuendelea kuheshimu imani ya wananchi waliotuchagua. Tutangulize mbele utumishi wa wananchi kuliko uongozi. Naamini kwamba hapa Micheweni wameanza, lakini pia na Wete wataanza very soon. Kwa hiyo mimi kwa kuunga mkono juhudi hizi za wana CCM wa Micheweni, basi na mie kwa kuanzia naanzia na milioni 1.
Mbunge wa jimbo la Micheweni kwa niaba ya kamati ya ujenzi wa ofisi za CCM amezungumza hili mara baada ya kupokea zawadi.
Kwa kuja leo tu Mheshimiwa Mbaruku pia kashirikiana na sisi au kuungana na sisi kutoka na juhudi zetu tangia mwanzo, ni kuja katupa support kubwa kwa kweli. Kachangia mpunga nzuri mashallah, unatuendeleza katika juhudi zetu, na kasema ni mwanzo tu, mwendelezo ataendelea na atazidi kushirikiana na sisi, hakikishe kama tumepata wadau wengine, alimradi ili jengo letu liende vizuri, ili jengo letu liendane kutokana na hadhi ya chama chetu kilivyo kwa ujumla. Nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi huu tulioendelea nao, natoa wito kwa wadau wote na wapenda amani wote, basi wajitokeze inshallah, kwa pamoja tuje tufanikishe jambo letu, kwa sababu jambo la chama la wanachama wote na wale wanaopenda amani na maendeleo kwa ujumla.